Aliingia kuabudu, ilikuwa ni kawaida yake.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kawaida yake kwa, unajua neno kawaida, as his own custom.
Sawa, endelea kusoma chini.
I think you understand English.
Yeah, very, very, very much.
Okay, Kiswahili maana yake kawaida, kama kawa, lugha yetu ya Gen Z.
No. Sawa. Sawa, kwa the same same verse. Endelea up to the next chapter.
Yeah, point ni nini? Neno kawaida, as his own custom.
Sawa, endelea kusoma chini.
I think you understand English.
Yeah, very, very, very much.
Okay, Kiswahili maana yake kawaida, kama kawa, lugha yetu ya Gen Z.
No. Sawa. Sawa, kwa the same same verse. Endelea up to the next chapter.
Yeah, point ni nini?
Point, tunataka tujue aliingia kufanya nini?
Kuabudu na kufundisha watu.
Alifunza nini?
Gani asome? Leta ya tusome.
Yeah, hiyo verse next.
Alifundisha watu Isaia mahali amekuja kuwahubiria maskini na wafungwa. 4:14.
Inasema mwalimu, acha nianze 16 hapo chini.
Anza 16 Luka hiyo.
Acha nianze 14. Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ehe.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Akitukuzwa. Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Akitukuzwa na watu na misikitini, Nabii Isa akitajwa tunasemaje?
wote. Alayhi salam.
Alayhi salamu. Angalia, anatukuzwa na watu wote misikitini. Twende, twende.
Nimeshika mic bwana, imekuwa tamu.
Umekuwa DJ?
Inasema na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa
Hey. Kama hivyo, mark the word, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, as his usual or custom, alikuwa akiingia.
desturi yake, ada ya mtu yani.
Ndio
Akasimama ili asome,
akasimama ili asome,
akapewa chuo cha nabii Isaya.
akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa.
mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, amenituma. Ndio we, ndio, ndio, ehe, mpe
19.
Sasa niko na swali. Aliingia akasoma kitabu ya Isaya, akasema roho ya Bwana iko juu yangu, na akasema hiyo prophecy inaitwaje kwa Kiswahili? Akasema hiyo prophecy, hiyo utabiri, yeah, iko imekamilika. So roho wa Bwana inamaanisha nini?
Roho wa Bwana, manake Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndio,
So Roho Mtakatifu ulikuwa juu yake.
ndio,
Sasa nyinyi mnaamini kwa Roho Mtakatifu?
mpe huyo. Qurani 16:102. Nana ala khawata, kunauliza mawe polisi.
Yaani unaenda kwa polisi unatupa mawe.
Wewe wapi wewe? Msikie hiyo sasa, alafu nitolero aya moja wa Kristo wako. Thubutu.
Inasema mwalimu, bismillahir rahmanir rahim, 16:102 nasema, sema Roho Takatifu, yani Jibril, ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki, ili kuwadhibitishia wale walioamini
Twende mwalimu. Ehe. Ndio. Sema Roho Takatifu. Hii kwa haki, ili kuwadhibitishia Waislamu.
na kuwa uongofu na habari njema kwa wanaosilimu.
Mpe.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Jibril.
Ameeleza hivyo Roho Takatifu ndivyo tunavyoamini.
Na Jibril ni malaika.
Kwani Roho Mtakatifu nini?
Jibril so which means no, it's not diversion.
Si malaika? Hiyo it is diversion, diversion. Angalia, it's a diversion.
No, it's just a question.
Angalia, don't use the boss. Before you were born I was preaching.
Tumeongea na huyu. I know.
So tuende hivyo. Don't divert. Hapo ameweka kwa mabano Jibril, lakini aya imesema Roho.
Yes. Sawa.
Hebu muoneshe kwanza, muoneshe.
Sasa najua.
Hebu muoneshe.
Sasa ni swali hapa.
Hebu mpeni Beni kiti.
Unajua wewe ni mzazi.
Mpeni Boni. Angalia, don't divert.
Lazima no, I'm not diverting because Salim, wewe ni mzazi, sitaki kuargue.
Tunazungumza je, Waislamu mnaamini? Angalia, listen, Evans, I won't argue. I won't God, I won't argue. Sitaki kuargue.
Yeah, so unisikize.
Maandiko yanasema Waislamu wanatiwa nguvu na Roho.
Ati
Wanatiwa nguvu na Roho.
Waislamu wanatiwa nguvu.
Kwani inasemaje hapo?
Nakuuliza hata kama wanatiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Sasa no.
Siendi hivyo.
Yeah, a question.
You are
Because tumesema alienda kufanya nini?
hawendi hivyo. Hauendi hivyo.
Sasa
Umesema je, nyinyi Waislamu mnaamini na Qur'ani inasema tunaamini na Roho?
Roho Mtakatifu.
Anasema Roho Mtakatifu huyo huyo ni Jibril. Sasa hasa ndo nakuuliza.
Hiyo sio pointi.
No, you have the point.
Pointi sio kuwa Roho Mtakatifu ni Jibril.
Yes.
That is not the point. I'm not an idiot, but I'm learned, man.
So what's the point?
I have a PhD, Masters, and NBA, binomo between abnormal.
What's the point?
You cannot defeat me, my friend.
Wewe. It is not about being, it is about seeking the truth.
You should don't take me like a dunderhead or a small animal called Vatican.
Ndio tunatafuta ukweli. Because sasa unakuwa salty.
No, I'm not of that kind. If you have, listen, listen, no. No, what you are bringing childish argument.
Because the truth is being to get, we are exposing. No, it's not a childish.
No, you are bringing childish argument. You are asking a simple question.
No.
You Muslims, do you believe in Holy Spirit?
Acha arudie. Yes. Yes.
And then I quoted a verse mentioning Holy Spirit, whether it's Jibril or not.
Yes. Yes.
The point is, do you believe in the Holy Spirit? That's the point, my friend.
No, now because the point is that we want to find the truth.
Listen, Alan. Listen. Listen, Alan.
Because it's Evans, Evans, sawa, sawa.
If you think you are clever in the first prefix, then I'm so clever in the third suffix.
No problem. We just tunataka tu kusoma kitabu.
Don't try to joke.
If you believe that the Holy Spirit is Jibril,
Huyu anatubeba nini bana? Okay. That is not the point.
it is not it.
The point is not whether Jibril is the Holy Spirit.
No, which means Jesus is not a Muslim.
Chukua mic.
Jesus is not a Muslim. He wasn't even.
Chukua mic. Alex. Wewe ulikuja hapa ukiwa mzima, sasa wewe ni mgonjwa. Inna lillahi. Huyu jamaa alikuja hapa akiwa kidogo kidogo, afadhali afadhali. Sasa amekuwa inna lillahi. Mleteni maji ya kunywa. Jamani, watu walete maji mbili tatu hapa, moja mpeni ya kunywa. Katika Uislamu pia kuna ikrama. Alex, habari ya leo?
Salama salmini. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Ehe. Nawe pia.
Sasa naomba tusome Wagalatia ya kwanza 13.
Kwani kuna Galatia wa pili?
Sura ya kwanza
Oh, hii mnatuchanganya. Hawa Wakristo wa kijanga hapo wanafikirianga tulikula pesa ya duksi ama? Aya, Galatia kwanza
13.
13.
Inasema mwalimu, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
Inasemaje chap chap? Maana ndio katika dini ya Uyahudi.
Kwa hivyo tunaona Paulo alikuwa katika dini ya Kiyahudi.
Ndio.
Kimila pia Yesu alikuwa katika dini ya nini ya Kiyahudi, sawa?
Haiwezi.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa Myahudi, sawa?
Ni sawa, ninakubaliana na wewe.
Lakini hatuwezi sema Musa alikuwa Myahudi.
Subiri, subiri, subiri. Usiende tu tubishane. Mtu uliyetoa anaitwa nani?
Paulo,
Na tunazungumzia nani?
Yesu.
Kuna andiko alikuwa katika mila ya Kiyahudi.
Aya, tusome basi Kumbukumbu la Torati 26 aya yake ya 5.
Sawa. Nakupatia Ibrahim ameshaingia, maana naona ndio alikuwa daktari yako. Juzi alikufundisha English, anauliza how if unasema question, akakuingiza mzima mzima. Sasa soma hiyo. Mimi sitaki mambo mengi.
Kumbukumbu la Taurati
Ngapi ngapi? I don't know why the angalia Waislamu tu ndio watu peke yake. If you ask them a verse, anakupa direct. Kama haiko anakupeleka kwa hadithi. Hakuna kupiga kona kona. Hakuna kupiga kona kona. Hajui atakwambia hajui. It's not shameful. Nobody knows. Naambia Waislamu mshuke nyuma kidogo tupate nafasi. Tafadhali tushuke tukae nyuma hivyo tupate. Hii uwanja yetu ni yote. Ni yetu yote. Tusiingie mpaka tunafinya nafasi inakuwa ndogo. Na hii roli sijajua ni ya nani, na nilisikia hawa ndo wanasema hawataki itolewe.
inasema
Tuna kijana huwa anatutolea. Nao walisema hawezi toka, wana haki na hawana haki, wamekuja kutuchokoza. Ila tukifungia macho wanatuona sisi hatufai.
26:5 kitabuni cha Kumbukumbu la Taurati.
Changamka.
Nawe ujibu ukaseme mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako, mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko, yenye nguvu na watu wengi.
So ukisoma hiyo aya, Mwenyezi Mungu anaambia
Angalia kwanza, rekebisha. Tulisema hakuna aya kwa Biblia. Sema andiko. Aya ni za Qur'ani tu zilizoteremshwa. Hayo ni maandiko, watu wameandika, sio aya. Aya na andiko ni vitu tofauti. Ema, unataka kukufundisha Kiswahili?
aya sawa.
Andiko,
Aya sawa, kutoka kulingana na hiyo andiko yenyewe Waisraeli wanaambiwa waseme nini?
Very good.
Baba yao alikuwa Muarami, yani alikuwa Aramaic, sawa? Alikuwa anaramea kwa kimombo, sawa?
Ijasema mwara, anasema alikuwa Mlami. Mlami manake mzungu.
Tusiende hapo, tusitanie hii maneno tafadhali, ni maneno serious.
So my father, your father was, you shall say, my father was a wandering Aramea. Sawa, tunajua Yesu alikuwa anaongea ki Aramea, ki Aramaic, sorry.
Lakini sasa unanishangaza.
Sikiza, sikiza.
Sikiza kidogo. Wacha nikufundishe.
Yesu alikuwa na
Israeli ama Ibrahimu ndiyo baba ya Israeli, si ni kweli?
kweli kabisa.
Manake alimzaa Isaka, Isaka akamzaa nani?
Yakobo.
Yakobo ndo akazaa. Israeli sio kabila.
Ni Yakobo
Israeli ni watu. Israeli ni mtu akazaa watoto 10 na ngapi?
12.
12. Na baba yao au babu yao original alitoka nchi inaitwa sahi Iraq. Alikuwa ni Mtigre. Kama hujafahamu.
Ati Mtigre. Ai, Tigre wako hapa Ethiopia bana. Hao ndio Tigrinya.
Sio Mtigre wale wanaitwa
Tigris. Tigris.
Alikuwa ametoka kwa hiyo mto.
Yeah. Hiyo area ya Tigris.
Wale jamaa wa Abdallah Öcalan wanaitwaje? Makurdi. Ni Mkurdi, ni Mkadish.
Wacha tusikie alikuwa nani?
Ngoja, subiri. Na angalia, subiri.
Mwanzo 14:13.
Ukoo wa Ibrahimu ni Makurdi. Ni Mkadish. Sijui kama unanielewa, ametoka River Euphrates. Kwao kwa kina Ibrahimu mahali amezaliwa ni east of Baghdad, 30 kilometers from east of Baghdad. Kama historia hujui nitakufundisha. Na yeye ndiye amemzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa. Na wewe unajua Makadish wanaongea lugha gani?
Kadish. Saizi wanaongea Kiarabu.
Very good. Sasa haya andiko likuwa tu, hakuna kubisha. Alex, wewe ni mtu ambaye you are a learned someone that you need to be respected in the society. Kwani wewe kutuambia tu dini ya Yesu alikuwa Muislamu utakuwa umekufuru?
Shukran. Hiyo ni Qurani inasema.
Au mfano ama basi tuaje, basi ukituambia tu alikuwa Mkristo utapigwa na mawe?
But historically he was not a Muslim. Yesu. Okay, nitakuwa nimekosea. Historically nitakuwa nimekosea.
Kwa hivyo hakukuwa Mkristo.
Yeye ndiye ameanzisha dini ya Ukristo.
Yeye ameanzisha.
Ndiye ameanzisha.
Yeye wakati inatuambia Paulo na Sauli wakakwenda Antiokia kwa mwaka mzima, wakakusanyika pamoja, wanafunzi wakaitwa Wakristo kwanza wapi?
Yeye ndiye anaitwa Kristo. Hiyo ni Matendo ya Mitume ile 11:20.
Ya, ndio. Wakati huo Yesu ako wapi? Matendo ya Mitume, wakati huo Yesu ako wapi?
Yesu alikuwa mbinguni sasa hivi.
Alikuwa mbinguni. Kama yeye ni mwanzishi, bila shaka alikuwa na wanafunzi 10 na ngapi?
12.
Na wengine 70, sawa?
Ya kweli kabisa.
Walikuwa Wakristo.
Walikuwa wanafunzi that time. Walikuwa disciples.
Oh, they were only disciples.
Yeah.
Hawakukuwa na dini. Lakini how do you see?
No, dini yao ilikuwa Judaism that time.
Listen, listen. No, they were not Judaism.
Judaism.
Listen. Wewe sasa nataka kukupatia mtihani.
Ndio.
Mtu mmoja amekuja na noti ya 1000 original anakuletea, na mwingine ameshika noti ya 1000 fake, counterfeit. Utachukua gani?
Original.
Kwa nini uchukue original?
Sababu hiyo nyingine ni fake.
Very good. Qur'ani kwa wazi inatuambia Yesu dini yake ni gani
Inasema ni Muislamu.
na wanafunzi wake ni wanani.
Waislamu.
Ingine inakuja na counterfeit ijui, wewe utafuata gani?
Usiseme ni counterfeit. Historically Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi na Yesu.
Ngoja.
So there is no historical evidence ya Muhammad kupatana na Isa bin Maryam.
Tuseme ndio. Ngoja, no. We are. And this one of the miracles, this one of the miracle, first of all, he was unlettered prophet who cannot read nor write.
All right. Quran 7 157, yeah.
Like, listen, listen. Alikuwa unlettered prophet. Na scholars wote wamethibitisha, hata wasiyekuwa Waislamu, si ni kweli?
Yeah. Kweli kabisa.
Na yeye alikuwa hawezi kusoma wala kuandika. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema alikuwa illiterate, si ndio?
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ama nimekosea?
Kweli
Sasa ikiwa alikuwa illiterate hajui, na anakuja na maneno kama haya, akaulizwa vipi, akasemaje? Ufunuo ameletewa na akaeleza Qur'ani namna ilivyopangilia, ikaenda sawa sawa, ikasema kana nasu umatan wahida, watu wote walikuwa wa dini ngapi?
dini moja.
Ambaye ni baba yetu Adamu aliyekuja nayo, kwa sababu Mungu hawezi kuomba. Do you think we are clever than God the creator the Almighty?
We cannot be.
How can God create a man without a structure?
Structure gani tena?
Eh?
Tayari ako na structure ya mwili.
I don't mean that structure ya mwili. Anaweza kumuumba mwanadamu amwache akaishi kama mnyama.
Ukisoma Warumi 1 kuanzia 18, Mwenyezi Mungu anasema
Ngoja kidogo. Wachana Warumi. Nisikize, Alex, let us just reason, let us use logic.
ni sawa, ni sawa.
Wacha ta maandiko.
Yeah.
Mungu amuumbe Adam, alafu amweke kwa dunia akae kama mbuzi na wanyama.
Ukisoma Warumi 1:18 fikisha hadi 32 inasema, wacha ndio kujibu.
Ngoja, hebu sikiza kwanza. Wachana na hiyo, nijibu.
Inasema Mwenyezi Mungu amejidhihirisha kwa zile vitu ametengeneza, ambapo hauna excuse kusema hakuna Mungu, sawa?
Sijakuuliza Mungu that is not the, ngoja. Wewe hebu nikuulize.
Conscience yako inakuhukumu.
Hebu sasa wacha nitumie logic nikuoneshe sasa. Umeshaona mbuzi akijificha kwenda kukojoa ama kukunywa?
Anakojoa tu.
Kwa nini?
Sababu haoni ni mbaya, kwake si mbaya.
Na wewe?
Mimi najificha.
Wewe ukitaka kwenda shamba la Edeni unafanyia kwa barabara?
Hapana.
Kwa nini?
Sababu naona ni mbaya, ni tabia mbaya yani. Ni kufunzwa yani.
Kwa nini nakuonesha? Kwani wewe sina mnyama tu ni tofauti?
Ni kufunzwa,
Kwa umefundishwa, hata wewe bila kufundishwa huwezi kufanya, si ni kweli?
unaweza.
Eh?
Kama hujafundishwa na mzazi makuni.
Umeshaona watu wakiwa shamba la Edeni kwa barabara na wewe unaangalia.
Unaweza, unabiela tu mahali popote. Kama hukufundishwa unafanya tu.
Kama wewe unaweza, basi ndio Mungu amekufananisha na mnyama. Mpe huyu. Mpe huyu. Chirak.
Yes.
Habari yako? Nasikia mmevamia Iran.
Sisi
Easy eh?
sisi asi bado tuko na yetu hapa Nairobi na Iran niko nitafika saa ngapi?
Eh. Swali gani unayo? Kama Mungu, jamani, nataka kumalizia na ninashuka. Mwenyezi Mungu hawezi kumuumba mwanadamu bila kumpa mfumo. Nikisema structure, maana yake ni mfumo. Ndio maana Mungu akateremshia amri, sheria na hukumu, kwa sababu we are different from animals. Mungu akatupatia akili, tukatengeneza nguo, tukavaa nguo, tukatengeneza gari. Umeshaona punda wametengeneza gari? Sababu hawana, ni nature yao. Kwa hivyo Mungu hawezi kuwa alimlete Adam kisha akamwachilia kama mnyama. La, alikuwa na mfumo, alikuwa maana yake na dini. Dini maana yake ni mfumo ama njia. Mungu alitaka Adam alayhi salatu wasalam na kizazi yake wakae katika huo mfumo, katika hiyo njia, katika hiyo dini, katika kumwabudu na kutekeleza sheria na amri. Ndio wakapewa mambo mangapi? Mawili. Wakapewa maamrisho na makatazo. Ukaambiwa usivute bangi, lakini kunywa juice. Usiibe, lakini fanya kazi. Usizini, lakini oa. Ukapewa maamrisho na ukapewa makatazo, maana wewe sio mnyama. You are super unique. Allah anasema laqad karamna li bani adama, tumemtukuza mwanadamu kiwango cha kuwa mwanadamu akitengenezea anakuwa bora kuliko malaika mbele ya la ilaha illa Allah. Unataka kujua Nabii Muhammad amekwenda, ndio tunaposema ashraf khalqi, mbora wa viumbe. Mtume Muhammad ameenda mpaka sehemu hajafika huyo malaika, raisul malaika au Roho Mtakatifu Jibril alayhi salatu wasalam, katika Sidratul Muntaha. Inakuonesha vipi mwanadamu ametukuzwa, amewekwa mbele, amejengwa na Mwenyezi Mungu katika viumbe vyote. Mungu akamtukuza mwanadamu. Malaika hawana maamuzi, malaika imani yao iko pale pale. Mwanadamu inapanda na kushuka. Mwanadamu ameumbwa afanye ibada, si nyume na malaika. Malaika kazi yao wanachukua tu amri. Sisi tumepewa amri na makatazo. Malaika hawana hiyo, they have no choice, but wamewekwa kwa njia moja. Tukawa better than malaika ikiwa tutakuwa ni wacha Mungu wazuri, watu ambaye wako karibu sana. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika wanadamu kuna waliyullah, Allahu waliyul ladhina amanu yukhruju minadh-dhulumati ila nur. Wa vipenzi wa Mwenyezi Mungu Allah amewachagua huwatoa katika giza na kuwapeleka katika nuru, lakini makafiri wanatoka katika nuru na kuingia katika giza. Kwa hivyo mwanadamu anakuwa na cheo, ana umbile, ana mfumo. Ndio maana kukakuja manabii na vitabu. Mbona vitabu havijapelekewa wanyama na mbuzi na kondoo na monkey? Ni mwanadamu tu kuonesha daraja na mapenzi yake Mungu anaimpenda. Lete swali. Alimayo amefika. Ajabu leo. Haya, lete swali nikupe mwalimu.
Mwalimu, na swali ndogo, tunaona walimu wako wengi hapo hapo.
Ndio.
Nimeona umesema mwanadamu aliumbwa na akaonyeshwa njia na mfumo.
Ndio.
So inamaanisha Adam akiumbwa tayari alikuwa ashapatiwa njia, mfumo na sheria yenye alikuwa anafai kufanya.
Ndio.
Sasa wakati Adam aliambiwa usikule hii matunda na akakula, alikuwa kwa njia gani? Ama bado alikuwa hajapatiwa mfumo na akaamua kuenda kinyume na Mwenyezi Mungu?
Sheikh Ibrahim, siongezi kitu. Najua huyu ndo sasa mwalimu wenu tiba. Huyu ndio daktari mkubwa. Sisi wengine Tuko hapa tunawasikiza. Dokta mkubwa kabisa, operation yake ni 1 minute out, na pia Alimai wamekuja, umemwona? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza swali lake nitajibu, lakini kwanza nimueleze mambo vile iko. Hebu mpe mic. Patie ule jamaa alikuwa anaongea juu ya Yuda, juu ya Israeli. Unajua Mwenyezi Mungu anafanyaga mambo yake yote. Waisraeli wote kwanza ni kondoo. Unakubali ama unakataa? Mpe mic.
Tunajua hata ukisoma Qurani sura ya ngapi, ya 5 ya 60 inasema walibadilishwa wakakuwa nini, wakakuwa nyani na bado wakakuwa nguruwe.
Na kuuliza
Kwa hivyo mnaweza sema kitu yote.
si.
Walikuwa kondoo kumaanisha walikuwa watiifu kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wewe hawa
Yaani si ati ni kondoo mnyama, wako na tabia za kondoo, ni watiifu. Kuna kondoo na mbuzi
umemaliza. Hawa ambao walifanywa manyani walivunja amri ya nani?
ya Allah.
Katika kitabu cha Mhubiri 3:20, nenda ukasome nyumbani. Wote ambao wanakataa kushika amri ya Mungu na kufanya maneno kinyume na Mungu alichowaamrisha, Mungu anasema aliwafanya maumbwa wote. Sasa mimi siko hapo.
Haya, umbo kwa Kiebrania inamaanisha goim.
Subiri. Subiri kidogo.
Goim ni gentile.
Subiri.
Sawa? Sasa hiyo tu clarify kwanza.
Okay. Mimi niko hapa. Israeli ni kondoo ama si kondoo? Walioasi, wasioasi, wote wao ni nini?
Hao ni binadamu lakini wako na tabia za kondoo. Ni watiifu.
Wewe ni wa nini?
Ni watiifu.
Hiyo ni maneno yako, mpe. Yeremia 56.
Yeremia
56.
inasema, Yeremia 56 inasema mwalimu, 56 inasema mwalimu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Aha. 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 Kwa maana aha. Hiyo ni moja. Kitabu cha Hosea. Yaani mpe tu mic. Israeli wakaitwa kondoo. Hawa ambao ni Waarabu, wafuasi wa Ismaili, waliambiwa wao watakuwa kama nini?
Kondoo.
Hapana.
Nani unasema kwa Qurani ama?
Ismaili katika Biblia.
Aliambiwa atakuwa kama punda mwitu.
Punda mwitu maana yake, mpe sasa mimi nikufundishe sasa. Kondoo maana yake ni mnyama mjinga sana. The sheep is one of the stupid animals in the world. Wewe weka kamba hapa, kondoo mmoja akuje aruke, wengine halafu uondoe kamba, wengine wote watafanyaje? Na kondoo bila mchungaji amefanyaje? Anapotea. Punda mwitu maana yake, if you read in the Bible encyclopedia, is a person who defends by himself, who depends by himself. Anajitegemea na yeye ni shujaa, haogopi, hajali, anakwenda mbele. Sasa Mungu akawaita hawa Waarabu, akawaita pamoja na kizazi cha Ismaili ambao Waislamu, akawaita punda mwitu, maana wanajitegemea, mashujaa. Mungu akaita Waisraeli kondoo, maana bila mchungaji, ndio Yesu anasema kondoo bila mchungaji imepotea. Sasa Israeli ni kondoo, Amerika ni wachungaji wao, wakiwawacha dakika 10 wameishia. Nafikiri unanielewa. If they leave them for 10 minutes, they are doomed, they are finished. Because they don't have, hawana mchungaji. Kunao wanaowachunga chunga. Sasa sisi naye Waislamu, unaona hiyo Asian countries na nini, wanawaangalilia tu 18. Hiyo tumemaliza. Ameuliza habari ya Adam. Mungu akampeleka Adam katika Eden. Sasa Mungu amekupa akili na akampa Adam akili na akampa amri usikule ile tunda. Baada ya kukula yeye na Hawa, baada ya kukula lile tunda wakajua kwamba wao wamekosea Mwenyezi Mungu, wakatubu kwake Allah, wakatubu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akawasamehe, kwa sababu wanadamu wote wamefunuliwa. Sitakujibu kwa Qur'an. Kumbukumbu la Taurati 29:29. Mambo yangu inakuwaga game short. No hitting around the bush.
And that is English.
Yes, we are hitting the nail on the head. Yes.
Inasema mwalimu 29:29, mambo ya siri ni ya Bwana
Aha. Mambo ya siri ni ya Mungu, Mungu wetu.
Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa
Lakini mambo ya ufunuo ambao aliopatia manabii watuletee yetu sisi
ni yetu sisi na watoto wetu milele.
na watoto wetu milele. Sasa Mungu akampa Adam pamoja na sisi, akatukumbusha. Akatukumbusha nini? Suratul Dahr, sura 76 aya ya kwanza. Hal ataa ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkur. Hapo sisi tunamaliza tu mambo yetu wa hafahmina dira yani fahmina dira anaka waan sheegnay waanay dhamaatay taas miya jeebkaaga ilaali. Haya, twende.
76:1, hakika
Aha, hakika
ulimpitia binadamu.
ngoja kidogo, gaariga iska daaya, waryaa gaariga iska daaya, idinkaa khalad kale oo jidka taagan xaggana soo durga, idinkana hoos u diga, xaggan oo dhan meel la istaago. Nabiga sallallahu alaihi wasallam wuxuu yidhi jidka xaqiisa siiya, patieni njia haki yake. Kwa hivyo wewe usilalamikie ule mtu wa gari, wewe ndio makosa, umesimama mahali pasipo sivyo. Ndio sisi wa Somali ni warefu, nakuaga kichwa ngumu sana. Ndio tumeambia huko sisi punda mwitu, kwa sababu Uislamu ulifika Somalia hata kabla hujafika Madina. Nielewe vizuri, Uislamu ulifika Somalia na Ethiopia kabla hata hujafika Madina. Even before Islam went to Madina, it was in Somalia. Ndio unaona unapiga macalculation kubwa, one language, one nation, one religion, one hivyo hivyo. Sasa mia soma
Inasema mwalimu, baada
76.
audhu billahi minash shaitani rajim, hakika ulimpitia binadamu wakati mrefu
Naam, hakika ulimpitia binadamu wakati mrefu,
katika
ulimpitia wakati mrefu, wakati mrefu before you became what you are. What were you? No other book in the world of religious scripture can tell you except the Muslim. Except the Quran. That is one of the miracles. Suratul Muminun, usifungue aya 13. Laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyo Adam aliumbwa kwa udongo. Laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Min sulala means the filtered soil, the productive soil, the best soil. The soil that is so productive. Calcium, you have it. The soil have it. Carbohydrates in the soil, proteins in the soil. Without all those products, it can never grow. It can never be what it is. Kwa lazima uelewe vizuri vile mambo ilivyo. Kisha thumma khalaqna nutfata alaqa fa khalaqna al-alaqa mudgha fakasawna al-idama. Baada ya hiyo yote, hiyo process yote wewe kupita, thumma ansha'na khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Thumma ba'da dhalika lamayitun. After, angalia vile Qur'ani inaleta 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 inaleta, unasikia raha ndani ya roho. Lakini Biblia inakwambia hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, yote yalifanyika kwa neno. Ah, story tu, hata mimi naweza tengeneza yangu. Hapo mwanzo kulikuwa na kiti, naye kiti alikuwa kwa seremala, naye seremala mwenyewe kiti. Nani fundi? Walai.
Waxaan ajaib. Wareer. Maliza aya, sitaki kupoteza time. Ndio inataka wale
Hakika ulimpitia binadamu wakati mrefu katika dahari,
ndio Aha.
hakuwa kitu kinachotajwa.
Hakuwa kitu kinacho, it was nothing. Just a drop of water. Hivi. Manii kadogo tu. Hivi. Ndio Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano nne. Mwanadamu wa kwanza Adam. Mungu anasemaje?
Binadamu ndiye kiumbe cha mwisho kuletwa ulimwenguni.
Hey. Binadamu ndio kiumbe cha mwisho kuletwa ulimwenguni. Baada ya Mungu kuumba, basi ndio akamleta binadamu. Hata huyo Yesu mnasema alikuwa story. Ndio Mungu anatuambia katika Quran Suratul Imran aya 59, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahum min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni kama ya Adam. Mungu alisema kuwa akawa. Anamtaja Adam katika Quran mara 25. Anamtaja Yesu katika Quran mara 25. Yesu, Adam herufi tatu, Isa herufi tatu. Ukisema hii ya unaweka ile inaitwa ile ya hivi inaitwa ile shadda, unaweka tena ni herufi. Yani mambo inaingiana tu, inaingia. Qurani is not a book to joke. Ambia huyo Almayo. Hii Quran ndio Mungu akamuumba Adam. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ndio Mungu akaumba mwanadamu kwa mfano nne. Mwanadamu wa kwanza Adam, bila baba bila mama, pasina mwanamke pasina mwanamume. Mwanadamu wa pili Eva, kwa nguvu zake akamuumba kutoka kwa mwanaume pasina mwanamke. Watatu Yesu, bila mwanamume kutoka mwanamke. Wa nne mimi na wewe, tutajua mama na baba walifanyaje tuko hapa. Hii watu hii wataelewa wapi? Hakika fafe. Lakini masuulada anakena saaranta ina anaka u sheeg waqul lilhaq min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Sisi hapa tunasema hatulazimishi mtu kuingia katika dini. Kama Mungu akikupenda atakufanya Muislamu. Suratul Yunus aya 100. Mungu akipenda unaingia katika dini ya Allah biidhnillah. Maliza aya.
Inasema mwalimu,
Ndiyo babu. Xaq baad haysataan, masaajidada la fadhidaan intaad dadka u soo bixin lahaydeen. Waan hurudnaa, hurdada aan ka soo kacnay. Nebi Maxamed sallallahu alaihi wasallam iyo saxaabtii hadday maanta joogeen may nasan lahaayeen. Maanta sheekh walba, nin culamo walba, magaalo weyn uu rabaa meel koronto ay jirto, kabed ay jirto, 1 milyan oo shilin oo kabedaa lagu tukadaa. Marka adiga tuulooyinka tag, hadda katiifad hadda dildilaacsana lagu tukadaa. Xaggaan jirnaa? كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. آية مدمان ولو آمنا أهل الكتاب. Hadday aamini lahaayeen waxaad ku amraysaan khayray noqon. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Meye dadkan ummatul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saxiix al-Bukhari, Ibn Majah ka fiiri xadiiska. Nabiga sallallahu alaihi wasallam wuu fadhiyey, markuu saas u fadhiyey nin Yahuuda ayaa lagu soo qaaday janaza. Nabigii ayaa istaagay oo hina ka timi. Saxaabta waxay yidhahdeen, yaa Rasuulallah, maxaad u oysaa? Kan gaal weeye. Wuxuu yidhi, ummadayda waaye.
Midkan ummadayda waay, ummati ummati waa ummadda aan aniga maaragtay u weydiin doono Allah subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama. Waa la i weydiin marka nebi walba uu soo istaago arrintiisa la weydiiyo, anigana la i weydiin maxaan Ilaahay ku jawaabay. Nabi Maxamed qul in kuntum tuxibuuna Allah fatabicuuni yuxibukum Allah yakfir lakum dunuubakum. Waan iska akhrinaynaa. Annaka jidka taagan dadka u sheegaya Sheekh Ibraahim oo kale markaan xafiiska u tago, xafiis baan wax ka raba, markaan tago waxay leeyihin waxaad ku tiraahdaa busy aan ahay. Laakiin Sheekh hebel iyo Sheekh hebel hadduu xaggaa tago, markuu fadhiyo masaajidku ka wacdiya, gudaha looga soo baxaya, Sheekh salaamu calaykum, maxaan ku qabanaa? Annaka adduunyo ma rabno. Ninkan Juba laygu xiray 13 maalin, kuwii dhiingada ee Sudaaniiska madooba 15 soo muslimiyey gudaha ay dhigeen 15 maalin. Ninkana isoo xasuus 15 maalin gudaha markaan galayna kuwii ku jiray waxay ahayn 21, kulligood shahaadaan u qabtay, imaamkoodii aan noqday. Soomaalida petrol stationka meelaha kule subax walba bariis iyo canjeero ii keeni jiray. Markay ii keenaan waan isla cunnaa, waan isla cunnaa. Markaan iskala cunno waan tukannaa, mid walba magacaan u bixi. Maalintii aan soo baxayay dagaalay keeneen. Kuwii waxay yidhahdeen ninkan dadkeeni gudaha oo dhan wuu wareeriyey, hana laga saaro. Kuwaan soo muslime ee hilibka bariiska cunaya maalin kasta aan imaamka u noqday waxay leeyihin ninkan nagama tegayo, annaguna la jooga. Adiga meeshan aad joogtaa su'aal weyna xagga Ilaahay tahay kubwa. Halkanaan ku noqonayna, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Imise sannadood aan wacdinay culamada waaweyn halkan oo dhan halkan ay igu yimaadeen Isli anoo jid istaagaya iyagoo kabadaasa wataa oo meelaha madrasada carruurta wax baraya, laakiin maanta daaraa la leeyahay. Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha barakeeyo culamadeeni wey, maasha Allah. Waqul ila allahuma maalika almulk tu'ti almulka liman tasha, laakiin adduunyo haddaad rabtid waad heli, aakhirana haddaad rabtid waad heli, kii aad rabtid baad heli. Arrinta way dhamaatay. Annaga qabiil qabiil qalbiga naga galay. Soomaalida qabiil qabiil qaxooti wuxuu idinka soo dhigay bilaash aad u malaynaysaa, bilaash maaha. Qaxootigu kaa soo dhigay meeshaad soo martay waad garanaysaa, sidaad u ilaa halkan u timi waad garanaysaa. Kibaandho ma haysatid, maxay ma haysatid, waddankii aad timi haye maanta waad ila joogtaa, halkanaad ila fadhidaa, kuwaan garanaya oo halkan ila fadhiyey. Sheekh asalaamu calaykum, arrin baa ii hagaaji, arrin baa ii ducee. Maanta baraadho ay ku socdaan, markay arkaan daaqadda waa tinted koray u qaadaya, laakiin markay halkan fadhiyeen Sheekh wallaahi hadduu Ilaahay sahlo dacwada waan kula qaban. Nadiirka khatar waay, khatar wuuna bedelaya. Adduunyana qabsatay. Saxaabadii Allah subxaana, saxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wax bedelay male. Waddamay soo qabsadeen ilaa Baashiya, ilaa xaggee. Boqorka Baashiya wuxuu yimi ilamaa Madiina, wuxuu arkay Cumar bin Khataab oo isaga maaragtay geed hoostiisa iska jiif. Waa nin caalamka soo qabsaday, waxba may ka bedelin. Adiga 500 mise 500,000 oo dollar waa kuwaalaya sheekh, waxaan waa laga tegey, Ilaahay uu ku sheegay saas miya? Jeebka ilaashada, jeebka arrimahaas masaajidada laydinka wacdiya. Aniga tayda waa mid kale, gaaladaasa laysoo diray aan wado patiyaal maayo ama ule nani alikuja kwanza?
Na mzee inaheshimika.
Ngoja wewe, mpatie ule kwanza, mpatie kwanza, mpatie.
Mwalimu patia Sasaka.
Unaona sasa ni aleso eh? Utanyoroshwa. Hata hapo mimi sitaki ubishi. Kama ni sawa sema ni sawa, kama si sawa usiseme ni sawa. Qur'ani sura ya 33 aya 71, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Waxaa naga horeeya dood weyn, kuwa caddaana iyo wiilal Soomaali oo wada socda. Horta beri TikTok aan gelay, kuwo kale gaalo ah iyo wiilal masiixiyiin ah oo dibadaha aan la dooday. Nebi Ciise Ilaahay miyaa mise Ilaahay maaha? Caawo dambe 2 sac TikToka insha Allah. Taariikh 27 iyo 8 iyo 7 iyo 28 iyo 29 meeshan Islii waxaa imanaya cadaanka kuwaas iska dhigaya Soomaali inay akhri ay garanayaan. Waxaa imanaya ilaa 100 cadaana oo bas dhan wata iyo wiilal iyo gabdho Soomaaliya oo masiixiyiin laga dhigay meesha imanaya iyo kuwo Kenyaati. Waxaan ku idhi Isliidanaad wareegaysaan, gabdhaheennan yaryaraad wax u sheegaysaan iyo wiilashan yaryaraad wax u sheegaysaan, aad leedihiin masiixi masiixi noqda, kuwan iska daaya. Anaa idinku yeeraya Islii dhan meeshaan idinku yeeraya, kaalee bal wax u sheega aan maqalni. Markay yimaadaan Allah og arrinta saas miya? Maasha Allah sheekh Allah horta muraadkiina Allah idiin saxo. So ama huyo haya, mpatie almayo.
Nashukuru.
Aha,
Asante, nina swali tu kidogo.
ndio naongoja swali.
Sawa, nisomee Quran alafu Biblia verse moja moja tu kwa sababu ya time.
Haya sawa, haya mpe asome.
Qurani 95:4.
Haya, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi wa rafa'na laka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra.
Angada zaharat zikirak usri yusra usri yusra.
Yani anataka ile mahali Mwenyezi Mungu amemsafisha, amemwondolea mzigo Nabii Muhammad. Msome. Nimeshamuonea 18. Wacha asome 9:4.
Bila shaka tumemuumba mwanaadamu kwa umbo lililo bora kabisa,
Aha. Asante. Aendelee.
alafu tukamrudisha kuwa chini kuliko walio chini, ila wale wenye kuamini na kutenda mema watakuwa na ujira usiokwisha unaoendelea maisha.
Leo umebadilisha eh? Haya, aha. 95.
95:4.
Sawa. Suratul Alaq. Haya. Aha.
Tafadhali kidogo umeongea, rudia hiyo 4 wasikie.
Haya, rudia tena.
Suratul Tin inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bila shaka tumemuumba mwanaadamu kwa umbo lililo bora kabisa, alafu tukamrudisha kuwa chini kuliko walio chini, ila wale wenye kuamini na kutenda mema watakuwa na ujira usiokwisha unaoendelea maisha.
Aha. Ni suratul Aha. Ah. Aha.
Asante. Hapa Allah anasema tumeumba binadamu kiumbe aina gani? Bora. Sawa? Huyu Allah tu tena anasema tumemrudisha huyu binadamu akuwe chini, sio hata chini, chini ya machini. Mimi pande yangu kwa Biblia tunajua aliyeangusha binadamu ni shetani, lakini hata hapa kwa Quran Allah anasema tumeumba kiumbe bora. Hiyo kiumbe bora tena Allah akashukisha binadamu akuwe chini kuliko chini. Kweli tumekuwa chini kuliko chini. Alikuwa ametuumba kiumbe mzuri, sote ni wenye dhambi. Sasa angalia sasa, hiyo dhambi ndio anatupeleka Kwa moto wa milele. Lakini tena Mungu ametengeneza njia. Nisomee Warumi 6:23.
Warumi 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali
Kwa maana ndio bali
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
umeshinda kusoma. Mungu akufungue macho. Hapa ndio siri. Kwa hivyo wacha nitakupea.
Mpe
Wacha kufukuza mtu mwalimu.
mpe mic.
Unaharibu mahadhara yake.
Mpe mic arudie andiko. Hajashindwa kusoma.
Haya.
Wewe ile kitu unasema isomwe ndio inasomwa, alafu unataka kugeuka geuka. Usikuwe wewe kamilio.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, paji la neema atoalo Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Angalia sasa. Nyinyi wote hata Wakristo na wenye macho na wenye akili, muoneni Almayo. Unajua mimi siko hapa kwa sababu ya kubishana. Kama wewe unataka ubishi, mimi nitashuka. Wacha nifafanue aya aliyotoa katika Qur'an.
Tafadhali mwalimu, wacha mimi ndio nimetoa, nitakuachia.
Wacha nimsomee
Siyasome basi.
Wacha
kwa
Unaana, ngoja kidogo. Ametoa aya gani?
Warumi 6:23.
6:23.
Imeandikwa nini?
Asome.
Wacha nimsomee.
Wewe najua tu asome.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Haleluya! Kama Wakristo wako hapa.
Asante. Sasa swali ni hii mwalimu, sasa swali yangu ni hii. Allah aliumba binadamu kwa utukufu, tena ameshusha binadamu chini ya chini. Huyu Allah, mi najua shetani ndio ameshusha binadamu. Kwa Kurani ni Allah mwenyewe, hata anadai shetani amefanya nini, lakini kuja kwa Biblia sasa, hiyo kushusha ni dhambi. Sote tumefanya dhambi, utukufu ya Mungu imepunguka, bali karama ya Mungu kwa Bwana Yesu Kristo. Mwalimu, wewe na hii umati inasimama, tafadhalini. Dhambi atakupeleka jahannama. Aminini Yesu Kristo, ukuwe na uzima wa milele.
Mama
Takbiri Waislamu.
usichukue mic.
Haya,
Subiri kabisa.
haya,
Hapa mimi nikiwa statement police station.
haya. Police station hakuna hapa, ongea tu maneno.
Habari, subiri. Hatutaki habari yako ya kichwa.
Naam.
Sikiza maneno yangu. Statement ukitaka unaenda police station kuandika. Ukitaka habari unaenda unaita watu wa Citizen ama KTN. Ukitaka story unaniita, tunaenda hapa Hashkis tunakula half Paris. Hapa mimi nataka maandiko. Funga hiyo Qur'an. Funga hiyo.
Swali ni kwa Qur'an.
Subiri.
Haya.
Swali yako nitajibu.
Haya, haya.
Funga hiyo Qur'an na Biblia. Mimi sitaki maneno ya uongo. Kwa sababu gani? Methali 19:5. Mpe mic hapo.
Unaenda Methali 19.
Mpe kwanza.
Jibu swali nimeuliza, hii umati waelewe.
Ndio hiyo sasa.
Usiepepe hivi.
Mpe mic.
Haya, Methali si yako, fungulia ye.
Mpe mic.
Nami nitakuelekeza alafu utachoka.
Mpe mic. Methali 19:5.
Mike ni yako.
Methali 19:5. Shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa. Nataka uwe shahidi wa kweli.
Mithali
19:5.
inasema 19:5, kitabu ni cha Mithali.
Mimi naenda kiprofessional. Mimi naongea kama wewe unadanganyaga watu kanisani, hiyo ni story yako. Kelele kelele huko kanisani. Hapa maandiko. Sikia.
Inasema mwalimu, shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa,
Aha. Aha. Shahidi, ngoja kidogo. Shahidi wa uongo hakosi atafanya nini?
ataadhibiwa.
Ili Almayo asiwe shahidi wa uongo, Na kudanganya watu ya kwamba Qur'ani imesema. Nataka andiko kwa Biblia na katika Qur'an ambayo inasema anayeshusha mtu chini ni shetani. Andiko.
Urudie hapo hapo mahali nimetoa. Wacha kuepa, tulia. Mwalimu tulia tafadhali. Tulia, tunaongea mbele ya watu.
Subiri, subiri, subiri.
Usinizuie, nitakujibu sasa.
Siko katika ubishi. Ukileta ubishi mimi nakaa chini.
Aha, haya nimetoa.
Subiri, unataka nikae chini?
Hata ukikaa afadhali Sasaka achukue kama umegopa. Kama umegopa, kaa vijana wako umpatie Sasaka nimsalamie.
Mpe mic asome.
Kwa hivyo sura nimetoa utoe, nisomee, huyu atakuwa nani?
Mpe mic. Mpe mic.
Nimwambie.
Nauliza swali. Ukisoma jambo kwanza unaanza juu. Soma hiyo Suratul Tin. Anza juu. Watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albalad.
Hii Arabu ndio umewapoteza.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Unajua, ngoja kidogo. Unajua, wacha tu. Nikiongea watasema natukana.
Ongea
Ungekuwa unatumia maji akili ingekuwa iko sawa. Soma.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, na hapa kwa tini na zeituni, chini ya miti hii amepata utume Nabii Ibrahimu na Nabii Nuhu, na kwa mlima Sinai amepata kitabu hapo Nabii Musa, na kwa mji huu wenye amani,
Ndio. Aha. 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 Endelea. Aha. Nani? Asante. Kwa mji huu
kwa mji huu wenye amani Makka, alipopelekewa utume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
ambao ni Maka. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
Bila shaka tumemuumba mwanadamu kwa umbo lililo bora kabisa,
Bila shaka. Aha. Subiri, subiri kwanza. Unajua mimi kila siku naongea. Almayo anatoka hapa Moyale huko. Nilikuwa naomba mumfundishe Kiswahili. Hapa Mungu anasema kuna umbo. Nini maana ya umbo? Bwana binadamu. Nini maana ya umbo? Unaelewa mambo ya maana ya umbo? Tuendelee bana.
halafu tukamrudisha kuwa chini kuliko walio chini,
Alafu tukamrudisha chini kuliko walio chini. Maliza.
ila wale wenye kuamini na kutenda mema.
Ila subiri. Ila katika Uislamu there is a phrase in the religion language. Even when you go to the Bible school, kuna kitu inaitwa deny and accept. Kukataa na kukubali. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hatukukutuma ila inafuta ile ingine. Yesu anasema katika Mathayo 15:24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa Israeli.
28:19.
Mwenyezi Mungu anasema hapo alimuumba Mwenyezi Mungu, anasema Mungu aliumba mwanadamu kwa umbo ulio bora.
Danganya.
Ila nini? Soma sasa.
Inasema ila wale wenye kuamini na kutenda mema
Wale wenye kuamini na kutenda mema
watakuwa na ujira usiokwisha,
aliwaumba umbo bora, watakuwa na ujira usio nini. Endelea.
na ujira usiokwisha unaoendelea maisha.
Aha. Tunaendelea maisha, maana yake hii inazungumzia habari ya janna. Twende basi.
Basi ni lipi likupalo?
Unaona sasa, ila wale walioamini. Kwa hivyo wale wasioamini kama kina Almayo, Allah atawafanyaje? Sijui ni lugha gani. Kisha akaenda akatoa Warumi. Warumi ni habari ya Paulo. Sisi tunamuuliza Yesu. Yesu, watu wanapata uzima kwa maneno yako Ama kwa damu yako ama kwa kifo chako. 17:3 Yohana. Nimemaliza, mimi nakaa chini. Mimi siko katika ubishi. Ule ako na akili ore aboge aramenya uhoro uria ndiraria.
Hivyo ndio unahepa.
Eke amenye. Haha tutiraria. Unajua Almayo is not my class. Almayo is not my class. He can't speak English. He doesn't know how, he can't understand anything. He is not my, ye bado hayuko klasi yangu. Kwa hivyo huwezi kuweka giza na nuru pamoja, haiwezi kuwa, itakuwa haiwezi. Soma haya.
17:3 Yohana.
Ndio unaona mimi sibishani. Almayo is not in the class of the Muslim. Mtoto mdogo anamshinda akili. Twende.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndiyo huu
Na uzima wa milele ndio huu. Ili upate uzima wa milele sio kwa damu ya Yesu wala balaa. Twende.
na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu uliyemtuma.
Wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Ili upate uzima wa milele, unajua Mungu ni ngapi? Moja, tena wa pekee. Nini maana pekee? What is the meaning of the word only in proper English vocabulary? He doesn't have a brother. In English, we say he is mono. That is why they call the Muslims the monotheism religion. Ninakwambia hii yote hawezi elewa. Unajua ukikula tu, ukikula tu, ukikula tu, sadaka sadaka, ukule tu, akili inapotea. Kama Kanyiri. Eh? Kama nani?
Kanyari.
Kanyari. Panda mbegu ya sokatu
Mwalimu nipatie.
ama 377. Kwa hivyo sisi Waislamu hatuna tabu, tunasoma. Na wazungu wanasema empty levels make quite a lot of noise. So we don't want noise, we want facts.
Umehepa sura hiyo. Tafadhali nipatie niongee.
Chukua miezi 6 kupiga kelele tu.
Na huyu haja
Sasa ongea naye.
Alimayo sio pasta. Alimayo kinachomsumbua ni njaa. Samahani kusema hivyo, kwa sababu kama angekuwa pasta angeenda college ahitimu, atawadhwe awe. Lakini pasta ya Kimaiko kesho unaamka hata una udhu unakuwa pasta, hiyo sio pasta. Ampe maiki Alimayo, lakini ni maneno yetu mimi na wewe, unajua ni mwalimu wangu.
Naam, najua unanichokoza.
Na
Lakini hata hivyo wewe ni bado mwalimu yangu. Nakubali kusema kweli. Huyu anajua mahadhara wa. Okay. Mwalimu, unasikia kitu tumezungumza. Mimi swali yangu.
Ndio.
Naona kwa hii sura nimetoa 95 verse 4. Allah anasema, anayesema ni Allah, si ndio?
Ndio kabisa, sadakta.
Kamili ya. Anasema tumeumba binadamu kwa umbo bora.
Umbo laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim.
Alafu hiyo Allah kama iko na ulimi ya pili. Kwa hiyo verse moja tu anasema tumemshusha binadamu tena ikuwe ni chini ya machini.
Ndio.
Aliyeshusha hapa binadamu ni Allah ama ni shetani ama ni nini?
Ni Mwenyezi Mungu.
Asante.
Ndio.
Hii Mungu yake kazi yake ni hiyo. Ndio nimekumwambia kwa Timotheo. Tafadhali nisomee Timotheo 5:2-5.
Ngoja tujadili ya Qur'an.
Utajibu.
Ngoja kidogo. Hii ya Qur'an iko sawa.
Ndio.
Sisi tunaona ni kweli.
Ehe.
Mungu akasema, au Mungu ya Biblia anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, kila mwaminie asipotee bali awe.
Ya pekee Yesu Kristo na uzima milele. Hiyo neno haibadiliki.
Ngoja, asante, asante.
Naam.
Aliyemtuma Yesu auawe msalabani nani?
Si ni Baba mapenzi yake
Baba. Kuua ni mzuri au ni mbaya?
kuua badala ya binadamu.
Kuua ni mzuri ni mbaya?
Kuua ni mbaya,
Aliyesema Musa alipewa sheria 10, ya kwanza usifanyeje?
usiue.
Na Mungu amemtuma Yesu afanyeje?
Angalia vile anatoroka, utadance. Mwalimu, nakupenda kwa sababu dance yako.
Asante. Mimi naendanga polepole.
Utadance, utadance.
Na enjoy, nakumbuka ile kikanisa. Wajua kanisa tukiwa mmoja anaongea Kiswahili, mwingine anaongea Kiingereza. Anasema hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, msifuni Bwana, unatembea. Sasa ukikaa hivyo inakuwa.
Nashangaa.
Aliyepewa, ngoja sawa. Aliyepewa Musa amri usifanyeje?
Usiue,
Na akamtuma Yesu afanyeje?
akufe.
Akufe. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ana uso ngapi?
Ah, semeni takbir. Hivyo ndio unapoteza.
Waislamu takbir. Kwa hivyo aliposema Allah ana uso mbili, anafanyeje?
Hivyo ndio unapoteza.
Anapoteza huyu, anapoteza maandiko haya. Tueleze sasa.
Haya sasa, asante. Mimi narudi hapa.
Waislamu takbir.
We ngoja hapo tena. Mimi naingisha hapo mali shindano imeingia, wewe jaribu kutoa ukikimbia kwa Biblia.
Ndio mimi natolea. Mimi natolea hapo hapo.
Haki nakupenda mwalimu.
Hori basaika barababa.
Uko paki kama sheki. Hii mistari tumetoa.
Ngoja, unaeleza Mungu alisema usiue na amemtuma Yesu auawe.
Mimi nakuja hapa swali na kuuliza.
Sasa wacha nieleze ya Qur'ani alafu nikuachie mic.
Unasikia? Utanieleza Qur'an.
Mwalimu wangu 494 tuwatini, enda maelezo yake nimalize.
Hapo hapo anasema ni maelezo. Maelezo na hapa.
Nimalize ufafanuzi kwa sababu Qur'ani haiwezi kueleweka na mtu ambaye hana akili. Narudia tena, Qur'ani mtu ambaye hana akili hawezi elewa nini?
Na menye
Kwa sababu Qur'ani inaeleweka na nini? Na akili. Sasa kama wewe huna akili utaelewa Qur'ani? Sasa sikiza wenye akili, mpe akusomee.
Asante mwalimu, napea tafadhali, unanipeleka kwa maelezo.
Aya, mpe asome, mimi nitanyamaza, wacha asome. Ndio sawa, maelezo. Hata hiyo ulikuwa unasoma Kiswahili ni maelezo ya shekhe, sio Qur'ani hiyo. Ni ufafanuzi ya Qur'ani, inaitwa tarjuma, sio Qur'ani. Qur'ani ni zile aya zenyewe. Watini waturi wa hadha albalad laqad khalaqna al-insana thumma, hiyo ndio Qur'ani.
Wazaitun sinin amin fi ahsani taqwim.
Nana la khawata. Kulikuwa nafikiri Mtume Muhammad alikuwa anaongea Kiswahili. Twende mwalimu, twende maelezo sasa.
Ngapi mwalimu?
Hiyo maelezo ya 4, maelezo ya 5, maelezo ya aya ya 5, enda hapo. Changamka mwalimu.
Niko hapo mwalimu,
Haya.
ashaongea mpaka Kiborana hapa.
Alafu ndugu zangu Waislamu,
Ana hali mbili, akitumia akili yake huongoka akawa bora kuliko hayawani wengine, na asipotumia akili yake
hali mbili, akitumia akili yake huongoka, ndio, na asipotumia akili yake kama huyu Pastalimayo hupotea, wote wakawa afadhali kuliko yeye.
hupotea, na hayawani wengine wote wakawa bora kuliko yeye.
Mpe, siongei tena, nimenyamaza.
Naona Sheikh anasaidia Allah. Ajabu sana. Sheikh ambaye ametafsiri anasaidia Allah. Unaleta mambo ya akili. Swali ni hiyo. Huyu Allah amekuumba bora zaidi, amekushusha zaidi chini ya chini, huyu Allah atakuwa nani? Na Biblia anayeshusha binadamu ni shetani.
Kwa aya gani hujatoa? Hiyo ni akili, hiyo ni Alimayo.
Haya, nisome. Wacha asome basi haya.
Hebu tupatie anayeshusha watu, si Allah.
Asante.
Anasema Mwenyezi Mungu, kulillahumma malikal tuti mulka man tasha wa tunzu mulka wa tuizu man tasha wa tudhillu biyadika alkhairi. Na huyo ndo Allah alkhaliq. Alkhaliq, yeye ndo mwenye kupatiana cheo, ndio mwenye kuteremsha cheo, ndio mwenye kumpatia mtu Isa akampa sharafu na akamfanya mwingine asfala safil. Huyo ndo Allah. Biyadika alkhairi innaka ala kulli shay'in qadir. Huwezi, kwa sababu hata maombolezo inasema kheri na shari zinatoka kwa nani? Kwa Allah. Kwani Mungu anabishana na shetani? Itakuwa ni aibu.
Sasa unateta mwalimu, bahati mzuri.
Siteti na kueleza.
Wacha sasa niongee. Bahati mzuri hujui Kisomali, unajua Kiarabu. Na hii Arabu
Kwani mimi ni Msomali?
nasema we hujui Kisomali.
Na wewe hata hujui Kiborana, unajua Kiswahili.
Ngoja kidogo. Hiyo najua, lakini ajabu hii Arabu, hii lugha ya Kiarabu amefanya mtumwa. You are slaves or Arabic in language, in spiritual, even in physical.
Asante.
Umeenda Mungu yake. Wacha sasa tusome hii.
Listen, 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 Alimayo, that is childish thinking.
Yeah.
Kwa sababu hata Yesu, Mungu alipokuwa anaongea na yeye aliongea na Kiaramaic.
Okay, if it is that thinking or reality, you are bondage under.
Alipoongea na Mtume Muhammad, listen, listen to me, listen to me, listen to me. Is why you see you don't have a religion, you don't have a guidance, you don't have a prophet. Because you don't have the original language to understand the message that was revealed from Allah subhanahu wa ta'ala. Prophet Muhammad was an Arab and the Quran was revealed in Arabic. It was not revealed in Borana.
Lugha gani?
Hiyo uelewe vizuri.
Okay. Asante. Mimi nina haki ya kuabudu Mungu yangu kwa lugha yangu. Lugha tano ninajua naabudu naye.
Hakuna shida moja. Asante. Lakini ajabu, ngoja subiri, subiri.
Yako ni bila Kiarabu. You are under bondage this language.
Alimayo. Alimayo, asante sana.
Now,
Una haki ya kuabudu Mungu kwa lugha?
yote ya ile mimi najua.
Na wewe unaongea saa hii lugha gani?
Sahi Kiswahili.
Mbona si Kiborana?
Si tunajua hiyo mimi na wewe.
Tunajuaje?
Hiyo ni ruhusa tumepewa.
Kwani ni lugha yetu? You see you are a slave of the Swahili.
Lakini no, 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 no.
Wewe ni mtumwa wa Swahili.
It Yangu na yako.
Waislamu takbir. And also it's our right to recite the Quran in Arabic because it was revealed in Arabic. Mpe huyo kwanza isikarange, mpe kwanza.
Sasa
Qurani sura ya 12 aya kwanza.
mwalimu, mwalimu,
Mpe kwanza. Kelele ndio mimi pastor hapa nitokea.
sasa maneno nimeongea wanasema takbiri ya nini?
Mpe Qurani sura Yusuf aya ya kwanza na pili. Nana la khawata hatukupembelezi. It's our right to read and recite Quran in Arabic because the language that the Quran was revealed into.
Inasema mwalimu, Alif Lam Ra, hizi ni aya za kitabu kinachobainisha kila linalohitajiwa.
Hey, Alif Lam Ra. Hizi ni aya za kitabu. Ehe, hakika sisi kwa Kiarabu ili
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mupate kufahamu.
mpe. It's our right.
Asante, umetoa haya, si ndio? Alif lam ra ni nini?
Eh?
Fungulia kwa hii watu. Wewe unajua Kiarabu ni mzuri, angalia vile umefunga. Hati Qurani imewafunga.
Alif Lam Ra ni herufi tatu za alphabet ya Kiarabu.
Ni nini?
Alif Lam Ra. Hizi ni miongoni, maana yake anayejua ni Mungu.
Maana yake Takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hivyo ndio umefunga, na hii Qurani pia imewafunga. Hata ujue kama alif lam mim ni Yesu ni Bwana, hujui hapa.
Eh?
Ah, uongo.
Kama anasema Yesu Kristo ni Bwana, hujui, huwezi kataa na hujui maana na unapata.
Uongo. Uongo.
Au hujui kama anasema lazi hukumu ya Mola utaenda jahannam, hujui.
Alimayo jamani, hapo Yahya kwa jamani, Yahya kwa Sheikh Yahya, tutengenezee TikTok, mimi na Alimayo tuingie.
Kitu hujui unapata. Mungu afungue akili yenu.
Huyu ni comedy anafanya, tufanye comedy tupate pesa.
Hapana mahadara bana, hata comedy uniwezi.
Wewe utalipa. Atufungue TikTok tuanze kuweka video za comedy, watu wakicheka. Hii yako ni comedy, hii yako ni comedy.
Haki si comedy. Mwalimu wewe ndio umetoa hii aya, na tena nimekuuliza usasema hujui maana yake.
Ndio, hapana, hapana, subiri.
Hata hujui kama anakuelekeza jahannam hii Qurani.
Ngoja. Wewe hizi ni, hebu nikuulize.
Naam.
Unajua herufi inaitwa A, B, C.
Ni Ya, yote ni
Hakuna.
Nini maana yake?
Si iko ile mzaliwa wake.
Eh?
Hakuna.
Capital A, C, small. Kwani ujinga kiasi hiyo? Na hii unajua wewe hata kidogo.
Kwa hivi miongoni mwa Waarabu, kwanza Qur'an iliteremka kimashairi shairi, na Waarabu walikuwa na mabingwa wa kusoma mashairi. Mtu mmoja anaweza kuwa na shairi 3000. Mwenyezi Mungu akataka kuonesha Qur'ani si mashairi, ni ufunuo, akawa anateremsha herufi ambaye ni za muujiza. Alif Lam Mim ni aya imekamilika. Nun aya imekamilika. Swad aya imekamilika. Kaf haya ain swad imekamilika. Ha mim imekamilika. Akaonesha hizi mashairi kama wao ni wajuzi, mbona hawakutunga kitu mfano wa Qur'ani? Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa in kuntum fi raibin mimma nazalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli wadu shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu
Haya.
Tafalu
fattaqu an-nara allati waquduha an-nasu wal hijara.
walhijara.
Uitate lilkafirini kama
Haya mwalimu, asante. Umeongea Kiarabu, unaenda kuwa mtumwa kwa Biblia. Wacha niongee kidogo.
Ongea lugha mpya.
Sikiza bwana, wewe angalia, nimekuelewa
Tafadhali mwalimu.
Ongea lugha mpya
mimi
Sawa sawa, wacha nisome.
wewe.
sitazungumza. Wewe una chuki na Waarabu, maybe wana deni yako, hiyo ni shida yako, it's not my problem.
Sina naye tafadhali.
Kwa nini unawachukia?
Mi sijachukia Waarabu, lakini amewafanya bondage ya lugha, bondage ya miungu yao, hata nchi.
Ama ngoja subiri, hebu mimi nakuuliza hivi, Almayo, samahani kusema hivi, kwani Waarabu, nisikie, ngoja kidogo, subiri Almayo, tuwe waadilifu.
Kama Afrika Mungu angefungua akili yenu. Ndio. Haya.
Kwani Waarabu walipita na sister?
Wachana na
Sababu huwezi kuwachukia watu hawajakukosea.
hata wangekuwa semeji sitawachukia.
Sawa. Haya, ongea, ongea.
Tafadhali, sina mbaya nao. Sasa kwa Biblia nimekuta mistari maneno tatu katika Danieli ambaye hajafunguliwa wakati hiyo. Alisumbuliwa mfalme. Baada imefunguliwa inasema mfalme yako lame tabakel, mfalme yako imechukulia kwako utukufu ya Mungu amekuacha. Ni hivyo hivyo hii maneno ya Quran ambaye mali mingi hajafunuliwa. Tafadhalini kabla hujakufa tafuteni meaning. Mungu afungue macho yenu. Bila hiyo unafuata hii kitabu unaenda misho yenu ni fil janna. Okokeni kama Pastor Ali, Mungu awaokoe.
Jehanamu si ni Kiarabu, Jehanamu si ni Kiarabu.
Ni Kiswahili.
Kiswahili ni jehanamu.
Pia Kiswahili. Pia Kiswahili.
Jehanamu ni Kiswahili.
Pia Kiborana.
Na moto.
Moto. Moto naye ni fire, moto, Isa.
Imechamja moto. Asante sana. Kwa hivyo mwalimu, kwa njia mfupi, angalia hii Mungu ambaye ni ya Islamu ya Allah anasema ameumba binadamu kwa kimbo bora, alafu tena ameshusha binadamu chini ya majini. Unasikia? Ametuumba kwa chini kwa majini.
Anasema chini ya wachini, ndio lugha yake hiyo.
Ehe. Angalia, ilikuwa kwetu Mungu.
Sio majini, chini ya wachini.
Asante. Mungu yetu ametuumba kutoka kila kitu, ametukaribisha kwake kwa utukufu. Mungu aliumba binadamu.
Hata wakaribishani na alimtuma Yesu auawe kwa sababu nyinyi mna dhambi, aliwatukuzaje?
Sababu tumepotea, anataka uokolewe.
Hebu nikuulize, ngoja, asante. Hebu nikuulize, kwani mtu ana dhambi ana utukufu kwa Mungu?
Wacha nisome mstari moja tu.
Ngoja, nakubalia.
Mstari moja.
Mtu ambaye ana dhambi ana utukufu kwa Mungu?
Mwenye dhambi sisi binadamu hatuna utukufu.
Very good. Ngoja, ngoja.
Ndio Mungu akashuka akakuwa pamoja nasi Emanueli, akatuokoa Yesu Kristo.
Oh, okay.
Hiyo ndio unakataa.
Hiyo ni imani yako, hatukatai.
Ehe.
Mungu anashuka ili afanye nini?
Sisi tuokolewe.
Muokolewe kutokana na nini?
Ndio hiyo.
Ngoja, muokolewe
Ndio hiyo mstari moja tu.
kutokana na nini?
Kitoka na dhambi.
Kwa hivyo nyinyi wanadamu kabla Mungu hajashuka mna nini?
Si binadamu yote ni wenye dhambi, umekosa utukufu
Na mtu akiwa na dhambi ako mbali na nani?
na Mungu.
Kwa hivyo akiwa mbali na Mungu anakuwa kama nini?
Si ni mtumwa wa dhambi vile wewe iko sahihi.
Kwani wanyama wako karibu na Mungu?
Wanyama si aliumba kwa utukufu wetu jamani?
Nakuuliza, wanyama wako karibu na Mungu?
Si ameumba kwa utukufu wetu?
Subhanakallahumma.